Ilikuwa ni asubuhi tumefika hospitali, ilikuwa tarehe 24. Tulipofika pale hospitali, mimi nikafika pale hospitali nikakaa, mume wangu ndo akaanza kufanya hizo process za kuonana na dokta. Tulipoonana na dokta, tukamkuta dokta mwingine wa kike yupo mle ndani. Tulipomkuta yule dokta tukaongea naye, yule dokta akaniambia kwamba lala hapo nikuangalie. Akalala, nikalala kweli pale kitandani, akipo na dokta yule wa kike yumo na mume wangu na yeye mwenyewe Dokta Juma. Nilipokuwa nimelala pale, akanibinyabinya tumbo, akaniambia shuka. Niliposhuka akatuelekeza kwa dokta mmoja hivi, akasema kwamba kuna dokta hapa ultrasound haipo, ila kuna dokta mwingine ambaye anayo hiyo ultrasound. Akawa ametuelekeza kwa Dokta Lichi. Tukawa tumeenda, tumefika kwa Dokta Lichi, huyo Dokta Lichi akawa amefanyaje, ametupima ultrasound, akatuuliza majibu, alisema nimrudishie, tukasema ndio, akatupa yale majibu, tukawa tumemrudishia Dokta Juma. Tulipomrudishia Dokta Juma, Dokta Juma tukamkuta yupo na wagonjwa wengine. Kawapeleka chumba cha upasuaji. Alivyokuwa ametupa yale na nilia, tumempa yale majibu, akaniambia nisubirini hapo. Kweli tukamsubiri. Alipomalizana na yule mnanilia mtu wa kumpasua kuna kule chumba cha upasuaji, akaniita mimi. Alivyoniita mimi nikiwa peke yangu. Mume wangu yeye akabaki pale pale ambapo alikuwa ametuambia tumsubiri. Nilipokuwa nimeenda mle, akaniambia kwamba wewe una uchafu mwingi, kwa hiyo kuna dawa ambayo nitakuwa nikupatie ili kusaidie. Alivyokuwa akaniambia sasa, akaniambia lala hapo chini ili nikupatikie dawa, vue nguo nikupatikie dawa. Kweli nikavua mimi nguo, akaniambia amenifanyaje? Amenipatia dawa. Ameniambia lala hapo chini, nikawa nimelala. Nimelala, akaja akawa amevua nguo na yeye akaanza kunibaka. Alivyoanza kunibaka mimi nikaanza kuwa nalia. Nipo nalia afu akawa ananiziba mdomo. Ameniziba mdomo afu akamaliza, alivyomaliza haja zake akawa akamfanyaje, kaniruhusu. Nikawa nimetoka kile chumba. Nilipokuwa nimetoka kile chumba, ila mume wangu alikuwa ameniona kabisa nipo nalia. Akawa ananiuliza wewe vipi? Tukawa tumeelekea kule kwa huyu Dr. Juma. Dr. Juma akatupa zile dawa ambazo zilikuwa zinahitajika. Alafu akatuambia wewe unaweza kumpachikia mke wako dawa au mke wako unaweza kujipachikia dawa? Nikasema hapana. Akasema njoo nikuelekeze. Alivyokuwa akaniambia niende, akatuelekeza, ndo tukaenda mimi na yeye na mume wangu tena kule chumba cha upasuaji. Akawa amenielekeza, ila mimi nipo nalia. Nilipokuwa nalia, anamuelekeza mume wangu jinsi ya kunipachikia dawa. Baadaye hapo alipomaliza tukashuka. Akaniambia shuka muende sasa. Sawa sawa, kwa ongea na mume wangu, wakalipana, mimi na nilia nipo nalia tu, nipo naondoka. Mume wangu akaniambia mbona wewe upo hivi? Kuna nini? Ndio mume wangu nikawa nimemwambia kwamba Dr. Juma amenibaka. Mume wangu akasema haiwezekani. Namkuta. Alivyorudi hakumkuta Dr. Juma. Alivyokuwa amemkuta Dr. Juma hayupo, ndo akawa ameniambia sasa hapa tunafanyaje? Dr. Juma hayupo. Nikamwambia hapa nimwambie mama, mamangu ambaye mamangu ni mzazi. Tukawa tumemwambia mama, mama akasema nifuateni huku nyumbani. Ndo tukawa tumemfuata mama. Tulipokuwa tumemfuata mama ndo tukaenda kuonana nao waganga au madokta ambao wapo juu ya Juma. Tukawa tumeenda kuonana nao. Tulipokuwa tumeenda kuonana nao tukawaeleza, tumewaeleza, ndo wakatuambia tuwasubirie kwanza. Tumewasubiria, ndo tukaongea nao mle ndani, tumeongea nao, mwisho wa siku akaanza kuwaita hao wakuu wa wapelelezi. Walivyokuwa wanawaita ndo ikawa imeendelea hivyo mpaka tumeenda kituoni. Na mpaka sasa ipo hivyo.